Dalili nyingine ni kwamba pengine huwa anakusaliti kwenye mahusiano au huwa anakusaliti mwenzi wako ni pale anapokuwa anatafuta sababu yoyote ile ili kuzua ugomvi. Kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia katika vipindi vyetu vya usaliti katika mahusiano, basi endelea kuwa pamoja nasi, na hapa ninazungumzia ni pale ninazungumzia sababu nyingine ambayo dalili nyingine ya usaliti katika mahusiano au ishara au kiashiria. Nazungumzia ni kwamba anakuwa anatafuta sababu yoyote ile, lengo tu kuzua ugomvi. Wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi usiache kusubscribe na kujiunga pamoja nasi katika vipindi hivi ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku, na utakuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mpya na kila updates ambazo tutakuwa tukizituma kila siku. Healthy Life to You. Na usiache kuweka hapo comment katika vipindi hivi ambavyo tumekuwa tukijifunza, ili tuendelee kujifunza pamoja, na mimi pia nitakujibu. Basi hapa ni kwa sababu yuko tayari kwa lolote litakaloweza kutokea, kwa sababu anajua pa kuegemea ni wapi. Pengine unaweza usijue sababu ni nini, kumbe nyuma kuna pazia, na nyuma ya pazia kuna kitu. Umeona? Kuna kitu. Na hicho kitu pengine kuna mtu ambaye anamwegemea. Kwa hiyo anakuwa ana uwezo wa kuwa serious na kujiamini sana wakati mtakapokuwa kwenye ugomvi. Yuko tayari kwa lolote, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi bana nishamchoka na nitaenda kuishi na mwenzi wangu kule. Au kuna mtu ambaye huwa ananiridhisha, hata kama tukiachana hapa, hata kama siponioa yule, lakini kuna namna ambavyo tunaishi. Sio kila ugomvi au kila sababu inayozua ugomvi basi anakusaliti. Hapana, hii ni dalili. Unatakiwa pia uwe makini, uwe unafikiria nje ya box kwamba pengine kuna sababu ambayo inapelekea akawa anasababisha ugomvi. Kitu kidogo tu ugomvi, kitu kidogo tu ugomvi. Na katika ugomvi yeye anakuwa juu mpaka wewe ujishushe. Tofauti na hapo, yuko tayari kwa lolote na hakuogopi kwa chochote. Unatakiwa ufikirie mara mbili mbili, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mbona heshima sasa hivi hakuna? Basi ujue kuna mtu ambaye anamheshimu, kuna mtu ambaye anamnyenyekea, kuna mtu ambaye hisia zake zote anazielekeza kwake. Umeona? Si kila dalili hii basi ni usaliti, ila hii ni dalili ya usaliti. Kwa unatakiwa uwe makini sana katika hili, na hakikisha unamtanguliza Mungu sana kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yenu, kwenye uchumba wenu, ili aweze kuwatatulia kila lililo la changamoto kwenye mahusiano yenu. Lakini pia yeye ni suluhisho la mambo yote. Lakini unaweza kumtafuta mwanasaikolojia au mtu ambaye unamwamini kabisa au kansela, basi akusaidie endapo tabaini kwamba huwa anakusaliti na pengine ni kipi ufanye. Pengine ninazungumza hivi, ninakuzungumza wewe unayenisikiliza. Labda mwenzi wako huwa hataki kabisa kujishusha wakati mkiwa kwenye ugomvi. Unakuja juu, anakuja juu. Unajiuliza, hapa ngoja nimpandishie kibesi kwa sababu ananiletea mizengwe. Ukipandisha na yeye ndo anakuja juu zaidi. Yaani anajiamini mpaka unajiuliza huyu anajiamini nini? Pengine yani mpaka unakasirika kabisa, na yeye anakuonyesha sasa yuko kwa lolote, yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kwa chochote, fanya chochote kile, yuko tayari kabisa. Yaani yuko tayari. Sasa baada ya muda kidogo ukaja ukagundua, aha, kumbe kuna mtu fulani anayempa kiburi. Pengine yote haya yalishawahi kukukuta, basi tuandikie hapo ujumbe, unajisikiaje au uliwahi kujisikia vipi na ulifanya kitu gani, ulifanya nini kujiokoa na hicho, ili tuendelee pia kujifunza, na mimi pia nitakujibu na watu wengine pia waendelee kujifunza. Na je, unashauri nini? Kama wewe ni mgeni, basi usiache kusubscribe, usiache kushare na mwenzi wako, usiache kuweka hapo comment, nami ninakutakia kila la heri. Endelea kuwa pamoja nami katika kipindi hiki ambacho tumekuwa tukivituma mara kwa mara, vipindi vyetu vya usaliti katika mahusiano, dalili. Na soon, hivi karibuni tutakuletea sababu za usaliti Katika mahusiano. Health life to you.